Wakati Mwenyezi Mungu anatuumba, ndio yeye mwenyewe aliona kwa nini wewe akuumbe kwa utaratibu huu na kwa nini sisi wengine atuumbe kwa utaratibu huu. Na wako watu wengi sana wenye ulemavu ambao wamepata mafanikio makubwa sana duniani kuliko hata watu ambao wameumbwa bila ulemavu. Kwa nini nayasema maneno haya? Nayasema katika kuwataka mchukulie changamoto mlizonazo kama fursa ambayo Mwenyezi Mungu pekee ndiyo aliyeiweka kwako, akijua kwamba una uwezo wa kufanya vizuri kwenye maisha, na kazi yetu sisi wengine ni kuwatengenezea mazingira bora zaidi ya kuweza kusoma na kufikia malengo yenu. Na ndiyo maana leo tumeleta viti hivi ili wale ambao mtavipata muweze kupata mwendo wa kuweza kufanya shughuli zenu na kuweza kufikia malengo yenu, ikiwemo kusoma na kufaulu kwenye mitihani yenu.
Umeguswa na watoto wetu wenye mahitaji maalum na kuamua kuwanunulia viti mwendo 10. Si jambo dogo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni jambo kubwa sana, ni jambo linalohitaji kupongezwa. Na hii ni kwa sababu umeunga juhudi za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuboresha mazingira ya elimu na hasa watoto wenye mahitaji maalum.
Ndugu mgeni rasmi, leo shughuli yako kubwa ilikuwa ni kutukabidhi viti 10 ulivyotuletea kama msaada, ikiwa ni sehemu ya wewe kuguswa na jamii na wanafunzi tulionao wenye mahitaji maalum kama nilivyowataja awali, ambao jumla yake ni 117. Mheshimiwa Mbunge, umekuja kutukabidhi viti mwendo 10, lakini nikujulishe haukutukabidhi 10 tu. Tukuombe kama utaridhia utukabidhi viti mwendo 10 ulivyotuletea wewe kama msaada kutoka kwako baada ya kuguswa na vijana wetu, na ikiwa ni sehemu yako ya kuinua na kuweka jitihada katika kuinua elimu katika nchi yetu. Lakini nikuombe pia utukabidhi na viti 12 kutoka CCBRT. Kwa hiyo utukabidhi jumla ya viti 22, 10 kutoka ofisini kwako, ofisi ya mbunge jimbo la Ukonga, lakini viti 12 kutoka CCBRT.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.